Of course hawa wanawake wanatufanya sisi tunakuwa dhaifu. Yaani wanaume kwa wanawake ni dhaifu.
Ehe. Mm. Mhm.
Na hii udhaifu unakuja vipi?
Mm.
Mwanaume mfano unaweza ukawa unapita tu mwenyewe binafsi.
Mm. Peke yako.
Yaani mwenyewe tu afu katokea mwanaume mwenzio akakumwagia maji. Mwa! Wewe mambo gani mwanangu unanimwagia maji unioni au?
Mm.
Unioni unanimwagia maji?
Mm.
Sasa same same itokee pia wewe mwanaume unakatiza alafu apita mwanamke akumwagie maji.
Unakatiza.
Hivyo hivyo unapita.
Mhm.
Mwanamke mwa! Hii jamani kakaangu samani. Ah, hamna, mimi ndo mwenye makosa. Mimi ndo mwenye makosa hadi sijui ni nini yani. Mimi nilitakiwa nipite kule lakini nimejishangaa tu napita huku. Kwa hiyo aisee ni hivyo na of course maisha yamebadilika sana.
Kesi inakuwa ndogo. Mhm.
Maisha yamebadilika.
Mm.
Zamani ilikuwa jambazi wakimteka mtoto ni kitu cha kuogopesha kabisa kutokana na hali na maisha.
Mm.
Unapiga simu, halo, tumemteka mwanao, tunahitaji milioni 10. Usipoleta hizo hela mwanao utampoteza. Na ni kweli mtu unatafuta hela unapeleka, lakini maisha yamekuwa magumu kiasi kwamba sasa hivi nimekuwa tofauti na zamani.
Mhm.
Yaani sasa hivi majambazi wanapiga simu, hey, halo, tumemteka mwanao, tunahitaji mchele kilo 2, maharage nusu. Usipoleta hivyo vitu mwanao utampoteza. Alafu kama sikia, kabla hujakata simu, sikia, tuunganishe kifurushi cha 500 ili tuwasiliane. Na ukitaka sasa unaambia basi hiyo hela natuma kwenye namba ipi? Utasikia usitume kwenye hii tunadaiwa. Kuna namba tunakutumia hapo. Yaani kiasi kwamba maisha yamechange. Na unaweza ukaona kama movie. Unaweza ukaona kama movie, na kwenye movie napenda kuzungumzia kitu kimoja.
Mm.
Unajua kuna hizi coming soon, wakati movie inakaribia kutoka kama Black Panther hivi, tunaona ma Squid Game, wenzetu wazungu movie inavyotaka kuja hivi inakupa attention mpaka unasema I say hii movie.
Mm. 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 Mm.
Yaani ile kishaka kishika pupa kishika coming soon. My effect unaona hey, oh, inatoka lini? Yani mnaulizana hadi mitandaoni lini?
Unakuwa na shauku.
Sasa movie za kibongo trailer na coming soon.
Mm. Mhm. Mm.
Pete ya ajabu, pete ya ajabu, usaliti. Hivi kwa nini umeamua kutembea na shoga yangu? Visasi. Nimesema lazima nikuue. Bila kusahau mapenzi moto moto hivi jioni. Kwa nini uliniacha mimi? Uchawi. Usiku tutakuloga, tutakuloga. Jipatie nakala yako. Afu unasikia haki zote zimehifadhiwa. Fine ya miaka sijui nini au twende zi. Afu wale wa fine.
Au vyote kwa pamoja wanamalizia.
Afu wale wa fine siwaoni au wao ndo wamefungwa, wamepigwa fine.
Inawezekana.
I say ni noma sana.
Noma sana. Unajua nilikuwa nakufa mbavu hapa, sema nilikuwa najizuia mwanangu. Kwa sasa hivi majambazi hali imekuwa ngumu, wanataka vifurushi, wanataka mchele.
Ah, ni noma. Ah, I say noma na sana. Chumvi usisahau.
Chumvi usisahau. Kwanza wanakusisitiza kabisa usitume kwenye namba hii kwa sababu tunadaiwa.
Kwenye namba kuna namba tunadaiwa, hali imebadilika.
Kweli hali ngumu. Da, umemsikia lakini
Yeah, nimemsikia.
katika hivi ambavyo amevifanya wewe kipi kimekukosha zaidi
Yaani nimeenjoy pale kwenye mziki.
kwenye muziki
Pale ndo nilianza kuenjoy. Kwa hiyo nilishamzingatia toka mwanzoni. Yaani alivyoanza tu na ule mziki.
toka mwanzo?
Unajua mimi ni mtu wa mziki, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kunikechi haraka.
Mm. Mm. Ah, mimi bwana mwanzo alinikachi tu kama wewe. Ila sasa alipofika kwenye majambazi na pale kwenye nini, kwenye movie za kibongo, jipatie nakala yako.
Yes, yeah.
Wenzetu wanafanya shwa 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 shwa, unakuwa interested kujua bwana hii
Yes,
Na matela.
movie hivi itakuwaje.
na movie juu haziishii tu hapo, kuna mambo mengi kwenye movie. Unajua movie za yaani mfano scene inaweza ikawa moja.
Mm, mm. Mhm.
Nikuelezee hiyo au?
Ah, no, no, no. Sasa hivi ni time ya introduction.
Haina shida.
Sawa, sasa uwanja ni wako, Jumuiya wa Tanzania wakujue kwenye 5 Select leo umekuja kama nani, unaitwa nani? By the way, wewe ni selector ambaye una kipaji cha kuimba, lakini nataka tujitambulishe vizuri ili watu wakuone, sababu Tinga linaangaliwa Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania.
Yeah.
Kwa uwanja ni wako.
Naitwa Chimo Grand, ni msanii wa kizazi kipya, natokea Mbeya.
Hivyo tu.
Yeah. Nafikiri hivyo inatosha.
Sawa sawa, karibu sana 5 Select.
Asante.
Sawa. Ehe, Mr. nani?
Kilasi. Hiki hapa kimening'inia hapa Kilasi.
Kilasi, Mr. Kilasi. Sawa, jitambulishe bwana, watu wakujue.
Ya, kwa majina mimi naitwa Kilasi. Kilasi ni jina langu kabisa, yani kizuri ni hivyo.
Okay.
Ukiingia kwenye platform za mitandao yote unanipata kwa jina la Kilasi, mwisho double I vile.
Mm. Mm. Mm, mm.
Yes, mimi ni mchekeshaji, natokea kwenye platform kubwa kama ulivyosema ya Bwana Koi Mzungu.
Mm. Mm. Mm.
Tuko pale tunapambana na mwaka mmoja sasa hivi tangu nisajiliwe, usajili mpya wa nguvu kutokea mtaani, yani Tandale.
Usajili mpya wa nguvu au kweli? Ah, nyumbani ni Tandale.
Yes. Yes, ila mimi nawakilisha watu wote wa kitaa, yani Uswahilini, yani yes.
Mm. Watu wote wa Uswahilini.
Yes, Swahili comedy, yani mimi ni wa Uswazi kabisa.
Okay.
Swazi boy to the world, yani tunatoka mtaani ili twende duniani sasa.
Mm. Sawa, sasa mimi nataka kujua wewe ulikutanaje na Koi Mzungu?
Aisee. Hii story sijawahi kushare sehemu yoyote na leo kwa mara ya kwanza exclusive.
Exclusive wanasema, sio mbaya.
Yes, wanasema. Mimi bwana Coy Mzungu kwanza kuwa hadi cheka yes, kwenye hiyo platform yake ilikuwa miaka 7. Yaani kuanzia 2017.
Ndio umekutana naye.
Yes, yani na find kukua pale mpaka mwaka jana 2024.
Umemfuatilia. Okay. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Miaka mingapi hiyo?
Mtoto anazaliwa jamani, anaingia darasa la pili miaka 8 ndio unakuja kukutana na Coy Mzungu.
Kabisa yani.
Ilikuwaje kukutana naye wapi?
Yani hiyo miaka ulioihesabu hapo nilianza kukutana naye huko nyuma kwenye yani mwanzo wa huo mwaka ulipoanza kuhesabu. Yes, nikawa namfuata, namuomba, namfuata, namuomba. Of course huenda kuna kitu pia alikuwa anaangalia labda na moyo wangu na namna ambavyo, na kikubwa Koi ni mtu ambaye anaiangalia comedy.
Kweli.
Saizi naongea na mchekeshaji ambaye labda ana ndoto ya kuwa pale kwenye platform kubwa na nini, unaweza ukadhani hakuoni.
Kumbe
Kumbe yeye anaona wote, hata kama mtu unaanzia chini hivi, yani hichi kiwanda chote yeye anakijua vizuri kabisa. Kwa hiyo kumbe mimi wakati naendelea kumfuatilia na yeye pia kumbe ananifuatilia.
anakufuatilia mdogo mdogo.
Yes, of course kitu ambacho nilikuwa napata surprise nikikutana na baadhi ya comedian wenzangu wanasema, "Ah, wewe anakuzungumzia kwamba unafanya poa na nini." Hivyo. Kwa hiyo mwaka jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu simu yake imeita, ni unajua ile simu inaita afu anakuambia bwana hebu njoo sehemu fulani aisee.
Kwanza ulipokea ukiwa wapi? Hem, tuambie hiyo.
Nipo zangu road hivi, si unajua? Afu na hii namba yake ninayo of course, lakini ile kumsumbua kumtafuta, yani mtu apokee simu na nini, yes, yeah.
Alafu unajua tena hamkuwa na yale mawasiliano ya mara kwa mara.
Hii namba mimi ndo imejipiga mfukoni au mimi napigiwa? Say, njoo sehemu fulani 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 fulani. Ah, sijataka kuoga, sijataka nini.
Chapu.
Ah, say, vaa viatu huyu.
Mbio.
Fika pale yeye mwenyewe kaona kabisa, huyu jamaa anahisi kakurupuka. Kwa vitu kama hivyo.
Sawa, kulikuwa kuna usaili au kulikuwa kuna nini walipokuita? Au yalikuwa tu ni mwito wako?
Mazungumzo sasa kwamba bwana mimi niko tayari sasa hivi tufanye kazi sasa.
Aha, ulikuwa peke yako. So jambo
Mkataba huo hapo. Nenda kausome tufanye kazi.
Mimi nitakuuliza maswali machache, alafu wewe nataka unipe majibu mafupi tena yawe short. Yaani usianze.
Ah, okay.
Ehe.
Haina shida.
Sawa, tunaanza hivyo. Are you ready?
Ndio, I'm ready.
Sawa. Kwenye platform yenu nani anaandika script nzuri sana ya uchekeshaji?
Ah, huyo ni Saidi Saidi.
Saidi Saidi.
Yes, yeye ni mwandishi mzuri sana kwenye script na kuandaa matukio hivi ya ucheshi. Yupo vizuri.
Nani anateswa sana na mapenzi?
Ah, Teso na mapenzi. Eti uliniambia ni short. Anateswa na mapenzi ni Neila Manga. Nadhani hata kazi zake mnaziona kabisa, unaona huyu mtu anateseka na mapenzi.
Okay, ndio maana kumbe kutwa kucha wanaume wanaume, dada anateseka eh.
Wanaume.
Sawa. Nani ambaye unamuona kama role model kwenye timu yenu?
Na role model hapo ni Bwana Coy Mzungu kabisa. Na maana hata kwenye simu yangu mwenyewe uliona kabisa profile pale kakaa. Watu wengi hujua wanashangaga hata wenzangu. Lakini nadhani yeye ndo role model wangu.
Sawa, nani ambaye anajituma kwenye kazi?
Anajituma kwenye kazi.
Maana kuna kujituma afu kuna
Huyo bwana ni Leonardo huyo, bila kupinga pinga. Bwana Leonardo anapambana sana.
Leonardo eh?
Ah, ise noma. Wewe hata ukiwa unamfuatilia mitandaoni utaona ana consistency na ana namna fulani hivi ambayo tofauti kidogo na wengine.
Sawa.
Sio kama wengine hawapambani, ila yeye kuna namna.
Anafanya vizuri.
Yes.
Nani anapenda totos kwenye timu yenu?
Acha kunichonganisha.
Yaani hey, huyo na warembo ni dam dam. Nani?
Unanichonganisha sana da. Aisee, hilo swali unataka uniingize matatizoni.
Ah, si la mwisho tu ndugu yangu. Ah, hilo tu mimi sikuulizi tena, hilo ndo la mwisho. Nani anapenda warembo?
Utanisamehe bwana. Mtu wa warembo warembo bwana pale Saidi Saidi.
Saidi Saidi eh.
Yes. Yeah.